Wana Buhaya Festival. Kwanza ya yote napenda kuwapongeza kwa jambo zuri sana ambalo mmelifanya, ambalo linaenzi sio tu Buhaya bali linaenzi Tanzania nzima, kwa sababu Buhaya ni sehemu ya Tanzania na Buhaya ikikaa vizuri Tanzania yote inakuwa imefaidika. Pili, mimi nimeombwa walau niongee kidogo juu ya mwana mtukuka wa Afrika, Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, mzaliwa wa Bukoba, Bukongo, Rutabo, Kamachumu, yeye anajulikana kwanza kama askofu Mwafrika wa kwanza Tanzania. Maanake kati ya Watanzania wote katika kanisa Katoliki ndiye alikuwa askofu wa kwanza. Na sio hilo tu, mwaka 1960 akateuliwa na Baba Mtakatifu Yohana wa 23 kuwa kardinali wa kwanza Mwafrika na mtu mweusi. Hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana, sio tu kwa Tanzania bali kwa Afrika nzima. Hivyo kwa namna hiyo ameamsha hadhi ya Bukoba, ya Buhaya, ya Tanzania na ya Afrika. Na yeye sio tu kwamba alikuwa mtu wa cheo, alikuwa mtendaji. Alikuwa mtendaji. Hapa Bukoba amesaidia. Kwanza kipaumbele chake ilikuwa ni elimu. Elimu. Akiwa kule Rutabo, bado akiwa chini kule, alianza kujenga mashule kuanzia chekechea, shule za msingi, shule za kati, hata bila pesa wanajenga mradi shule iwepo na watoto wajifunze. Hivi alichangia sana kuamsha elimu ya Buhaya na elimu ya Kagera. Na licha ya yote hayo, vile vile anajulikana hasa kwa kujenga shule ya sekondari ya Rugambwa kwa ajili ya wasichana mpaka form 6, kidato cha 6. Akajenga seminari kuu ya Ntungamo ambayo iko ni nzuri sana. Akapandisha hadhi ya shule ya sekondari ya Ihungo mpaka kidato cha 6. Vile vile na shule nyingine akazifanya nini? Akazipandisha hadhi. Kwa kweli katika elimu amefanya kazi kubwa sana, licha ya kutuma watu wengi na kuwafadhili kwenda kujifunza ndani na nje ya nchi, ili wakirudi waweze kuamsha elimu na kuleta mambo mengi sana. Hivyo toka mwanzo amefanya kazi kubwa sana. Katika upande wa afya amejenga hospitali ya Mgana ambayo ni hospitali nzuri mpaka leo. Akainua hadhi ya Kagondo na hospitali ya Rubya, zahanati za Mwemage, za Kashozi, vyote vile amechangia ili mambo yaweze fanya yaweze kwenda vizuri. Katika jamii kiuchumi, akaanzisha credit union. Alimtuma Father Peter Mtashobia, mweka hazina wa kwanza wa Afrika wa jimbo, akaja kufundisha watu juu ya credit union ambazo zinaendelea mpaka leo, na wengine waliotoka mle ndio walikuja kusaidia katika ushirika wa kahawa BCU. Vile vile aliweza kuhamisha hadhi ya watu wengine wengi ili na wenyewe waweze kufanya nini, waweze kwenda mbele. Alishirikiana kwa karibu sana na chama cha ushirika cha KCU hasa katika nyanja ya elimu. Alishirikiana sana vile vile na halmashauri ya Bukoba, wakati ule ikichukua Bukoba yote pamoja na Karagwe, akashirikiana nayo na ikiwa pale na makao makuu pale Rwamishenye. Wakati wanajenga Rwamishenye alikuwa tayari askofu wa Rutabo. Alishiriki sana katika mambo hayo yote, akiweza kufanya nini? Kuamsha ile hadhi ambayo sote tumekuwa nayo. Amejenga katedrali pale Bukoba mjini ambayo ndiyo tunu na ndiyo alama inayoonyesha na kutambulisha mji wa Bukoba. Ukitaka kuona mji wa Bukoba, tazama katedrali ya Bukoba. Ni Kardinali Rugambwa ndiye amefanya mambo hayo yote. Kwa kweli ndugu zangu, hayo ni machache tu. Hata alipotoka kaenda Dar es Salaam bado aliendelea kufanya vizuri, ikiwa ni sifa kwa Tanzania na sifa kwa Buhaya. Hivyo lazima tumuenzi. Kidini alishirikiana vizuri sana na madhehebu mengine kwa namna ya pekee. Askofu Josia Kibira wa Kiluteri, Sheikh Mikidadi wa Bakwata walifanya sambamba, wakafanya kazi, wakasema jambo letu ni kuendeleza Buhaya iweze kwenda mbele na iweze kuinuka, na wakafanya hiyo kazi vizuri sana. Kardinali Rugambwa ni tunu yetu, ni tunu ya Afrika. Amekuwa ndio Tunu kwa watu weusi wote. Hata Marekani walikuwa wanambeba kwa sababu walimuona kwamba yeye wakati alikuwa na cheo kikubwa, wakati wa Afrika wote watu weusi walikuwa wanadharauliwa dunia nzima. Nchi za Afrika bado zikiwa za kikoloni, Marekani hawezi kupiga kura, yeye akaja juu. Hivyo hata na Wamarekani weusi na wengine ulimwenguni kote walimuona kama alama yao ya ufanisi. Kwa nini na sisi Bukoba, Buhaya, Kagera tusimwenzi na kujivuna kwa ajili yake? Na zaidi alipofariki akahakikisha anakuja kuzikwa Bukoba katika katedrali yake. Hivyo watu wote wanaotoka ulimwenguni kutembelea kaburi yake wanakuja Bukoba. Hivyo amebakia kuwa ishara, amebakia kuwa tunu, amebakia kuwa alama ya utukufu wa Bukoba. Na washukuru wana Buhaya Festival kwa kumwenzi, kwa kumkumbuka, kwa sababu taifa lisilokumbuka mashujaa wao